Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine. Naam, tunaona wakazi wa Kwale wamegoma, wamefanya maandamano ili basari iweze kutoka, manake serikali kuu ilikatiza basari, lakini wamesema swala hilo haliwezekani, manake wanatumia hizo pesa kusomesha watoto wao, na ikikatizwa hivyo basi itabidi watoto wengi wa pale Kwale basi waweze kubaki nyumbani kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Hizi hapa video ya wakazi wao wakilalamika, ikiwemo Fatuma Achani akiongelea kuhusiana na swala hilo.
Na watoto hapa ambao wanafaidika na huu mradi, watoto watatu, wawili wako university na mmoja yuko national school, na mimi ni mjane, baba yao alikufa. Unanitarajia mimi kama mimi mama, huwa watoto nawasomesha vipi ukikata huu mradi? Nyakango, kama mahali uliko nisikia vizuri sana. Na hujui Kwale County sisi walikuwa hatujui, hatuna pesa. Sisi hivi sasa ndio tufufuka, alikuwa tuko kaburini.
Mimi nimezaa hapa watoto wangu, nimewalea hapa, wamesoma hapa. Na katika hii hali yote mimi nimepata msaada wa basari hii ambayo wewe Nyakango unasema iondolewe. Wewe ukisema iondolewe, sisi wazazi wa hapa Kwale tutasaidika vipi wewe mama? Na kuuliza wewe mahali ulipo, unafikiria hii basari ikiondolewa sisi tutasaidika vipi? Kwa sababu ukitoa hii basari watoto wetu wataharibika. Na ndio hao hao mnazunguka mkisema vipanga. Mnataka watoto wetu wawe mabangi. Mnataka watoto wetu wawe wakulimia watu mashambani, wakija kwenu maofisini wakiwafagilia. Sisi tunataka watoto wetu waende juu. Vile wewe ulivyo juu, sisi tunataka watoto wetu waende juu. Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba wewe kama ulilala vibaya, mama, nenda ukalale vizuri, uamke vizuri, uote vizuri, na wewe uachilie hiyo basari. Kwa sababu pesa zetu ni sisi tunajipanga huku Kwale, sio wewe unayetupangia. Sisi tunajipanga wenyewe hapa.
Control of Budget, umetukataza pesa yetu ambayo ni haki yetu sisi wa Kwale. Tunasema tupatie pesa yetu ya basari. Tunamwambia Control of Budget, hii basari ya Kwale haitolewi tu kiholela. Basari ya Kwale inatolewa ili kupunguza ile gap ya poverty. Kama anasema hii kusikuwe na poverty, lazima tusomeshe mtoto wa Kwale.
Nina uhakika hata huku hakukosi watoto ambao wana degree kwa sababu ya initiative ya elimu ni sasa ambayo ilianzishwa na Governor Mvurya na Mama Achani alipokuwa deputy governor. Hiyo kweli si kweli? Leo wamesimama huko Kenya kubwa, wanasema wanataka kuondoa hiyo basari, sijui waipeleke wapi. Mimi kama mbunge nataka niseme hivi, watembee waulize sisi huku wenzenu tulikuwa wapi. Wasiongee tu huko juu, kwa sababu hao walikuwa mbele na wanaendelea mbele. Sisi tunatoka kwenye shida, tunataka watoto wetu wasomeshwe, nasi ufike wara ambao hayamu wakafika.
Sisi kama county government ya Kwale hatupewi basari kutoka kwa serikali kuu, bali katika ile bajeti yetu ambayo tunaletewa ndani ya kaunti ya Kwale ama zile ceiling zetu, tunakaa na mstahiki gavana, tunashauriana, tunatenga pesa za basari katika ile bajeti yetu. Na sisi inatulazimu hivyo kwa sababu ndani ya bunge tumepitisha sheria ya kumwezesha mstahiki gavana kuweza kutumia pesa zile kwa masuala ya basari. Cha kutamausha ni kwamba juzi kumetokea circular ya kusema county government 47 zisiweze kutoa basari katika wanafunzi wake.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.